Trending info, trending info.
Naam, nikaribisha kwenye Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi ni Abdul Rasuli Muhibu na hii ni Trending Info. Sambaza Ufahamu Online TV tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, mtandao wa X zamani Twitter, lakini pia Instagram. Pia kwenye YouTube tunapatikana kwa Sambaza Ufahamu Online TV, ambapo usahau kusubscribe na kuturn on notification. Bwana, mshtuko umeibuka baada ya bilionea wa Nigeria Ned Nwoko mwenye umri wa miaka 63 katika interview mpya kuweka wazi kuwa yeye akitaka kuoa ni lazima mwanamke husika awe bikira, bila hivyo haoi. Pia alisisitiza wake zake wote sita alionao sasa, akiwemo mwigizaji maarufu Regina Daniels mwenye umri wa miaka 23 aliwaoa wakiwa bado bikira. Yeye na Regina Daniels ambaye ni mke wake wa sita walifunga ndoa mwanzoni mwa mwaka 2019 na kuibua taharuki kutokana na tofauti kubwa ya umri baina yao, ambapo baba mzazi wa Regina aliibuka kuonesha kutofurahishwa na ndoa husika akidai mwanawe bado ni mdogo sana, ingawa mama wa Regina aliibuka kupinga kwa kusema kuwa mwanawe hana udogo wowote na ni lazima aolewe na bilionea huyo. Alidai kuwa baba yake mzazi hakujihusisha kabisa hata kwenye malezi ya mwanawe. Katika interview ambayo walifanya na BBC pijini siku za hivi karibuni, bilionea huyo mwenyewe alieleza kuwa yeye na Regina Daniels walikutana wenyewe, hawakuunganishwa na mama wa Regina, na ndani ya wiki tatu tu tangu wakutane wakafunga ndoa. Kwa sasa wana watoto wawili, huku Regina Daniels akisema anamfurahia sana mumewe huyo kwani anampa anachokitaka. Mwanamke aliye na miwani pichani hapo ni mke mwingine wa Ned. Mke huyo mwingine anatokea nchini Morocco, huku yeye na Regina wakionekana hawana tatizo lolote kuolewa na mwanaume mmoja. Ned Nwoko pia licha ya kuwa bilionea kitaaluma ni mwanasheria, pia ni mwanasiasa ambaye ni mbunge kwa sasa. Wake zake wote sita aliooa bado anaishi nao hadi sasa, kila mmoja akiwa na kwake, huku kati yao akiwa ni wasomi wa vyuo vikuu. Bilionea huyo ana watoto wengi kutoka kwa wake zake. Alipoulizwa sababu ya kuoa wake wengi, amesema kuwa alifanya hivyo kuepuka kuoa mke mmoja ambaye angeanza tabia zisizofaa, hasa za kuchepuka nje na wanaume wengine, ila akiona kuna wake wenzie adabu na heshima itakuwepo. Wewe tuambie na msikilizaji na mfuatilizi mwangalizi wa Sambaza Ufahamu Online TV, wewe una wake wangapi na ratiba zako vipi? Ratiba zako zikoje kwenye uhusiano wako na wake zako? Tabia zako kama vile ambavyo bilionea huyu alivyozisema na kwako, je, zikoje? Drop comment hapo kwenye video hii na sisi tutasoma na tutaweza kushare mambo kadha wa kadha. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, tukutane wakati mwingine. Hii ni Trending Info.
Trending info, trending info.